Hello guys, watu wangu wa nguvu jamani, kama tulivyoongea leo kuhusiana na bima ya mikopo. Makundi mengi sana niliyotembelea nimekuta hawana bima ya mikopo. Pale inapotokea mwanachama amefariki au amepata ulemavu, amepata tatizo ambalo linamfanya asiendelee kuwa mwanachama, na unashangaa huyo mwanachama alichukua mkopo. Ile bima inasaidia kwa sababu na yeye pia alikuwa amechangia zile asilimia kati anachukua mkopo na wanachama wengine. Kwa hiyo zile pesa ambazo zimechangiwa na wanachama wote zinasaidia kutatua janga la yule mwanachama ambaye amepata tatizo. Kwa hiyo bima ni muhimu sana pale tunapopata matatizo. Najua wengi hatupendi kufa, lakini kufa tumeandikiwa na kila mmoja atafariki muda wake ukifika, au hatupendi kuja kuwa vichaa, hatupendi kupata ulemavu, lakini ni matatizo ambayo tunayo kwenye jamii. Kwa hiyo tunachukua tahadhari kabla ya hatari haijaja. Kwa hiyo ninawasihi sana muwe na bima kwenye vikundi vyenu ili viweze kusaidia pale linapotokea tatizo. Tunaamini mkiwa na vicoba ambavyo vitakuwa imara, mfuko haujateteleka, vinakuwa vizuri, kwa sababu lengo la vikundi hivi vya vicoba ni kuwasaidia kuweza kuchukua mikopo mikubwa zaidi na muendelee kujiimarisha zaidi kwenye biashara zenu na shughuli zenu za kila siku. That's all.